Jina anaitwa Alimwike Sahwi, diwani wa kata ya Kivavi, makao makuu ya halmashauri ya mji wa Makambako. Hiyo barabara tumekubaliana na Mulumbe kwamba tunaweka lami zote. Mimi na mita chache hapo, pana mita kama mia, mimi za kwangu mita hapo kama 400, alafu yeye ana kilomita nafikiri moja na point, kwa tunaunganisha kama ya kilomita 2. TARURA niliongea nao juzi, wanasema TANROADS waliwaambia hizi barabara wanazotengeneza za lami wamalizie kwanza, wasiguse barabara yoyote ya vumbi wala kuanza barabara mpya, kutokana na bajeti wao walionayo wao huko, maanake wao wanapewa fedha kutoka TANROADS. Sasa ndo alivyoniambia engineer, lakini alisema wakisha waletea barua ya kwamba waendelee na barabara zingine mpya hiyo hapo, kama mkurugenzi atakuwa ameshamaliza kulipa fidia, kuna nyumba ya kulipa fidia, atakuwa amemaliza kulipa fidia, wataendelea kwa sababu iko kwenye ndani ya bajeti ya sahihi. Lugha nyepesi ni kwamba barabara ikiwa kwenye mpango wa lami, hata iwe imeharibika, huwa ni ngumu kusema utapeleka fedha, kwa sababu kama imeshapangiwa fedha kwa ajili ya lami, ukipeleka barabara ya vumbi halafu watakapokuja kukagua, unajua barabara ya vumbi kwanza inakuwa mkononi mwa mkandarasi ndani ya miezi. Barabara ya lami anakaa nayo miaka 3 kipindi cha matazamio. Ukiingiza fedha hapo, watakuja kukagua CAG, ataonekana ni ubadhirifu, kwa sababu huwezi barabara moja ukazipangia bajeti ya aina mbili, utengeneze changarawe, utengeneze lami hiyo hiyo. Kutakuwa na hoja za mkaguzi. Tunaweka kwa sababu tulianza na barabara ya, kama umeangalia hiyo kata ya Mwembetogwa hapo hapo kwenye jengo la Ulendo hapo, tunaunganisha na kule nyuma kwenda kule kwenye ile redio nyingine, ndio wanaendelea na ile barabara, lakini kuna barabara ya kwenda kota za halmashauri kwa mkurugenzi hawajaanza kumwaga lami, lakini kuna barabara hii inayopita kwa foni, kwa kina foni kwenda hadi kwenye makaburi ya Kivavi kule, unakuta hiyo tayari wameshaendelea kumwaga na lami. Mi wananchi wa kata yangu nawaambia hivi, kutokana na changamoto za mvua ambazo zipo nchi nzima, sio hapa peke yake, kipindi hiki cha mvua kubwa hivi, ukifanya marekebisho yoyote kwa fedha za serikali halafu hapo mahali pakabomoka tena, kawaida tafsiri inayokuja ni kwamba umeidanganya serikali na hakuna ulichokifanya, maana wakija kukagua hawatapaona ulipotengeneza. Tuwe na subira, kwa sababu muda sio mrefu. Sasa hivi mvua zitakatika, tunafahamu mwezi wa tano angalau mvua zitakuwa zimeondoka. Kuna maeneo tutakayoyarekebisha, lakini ukirekebisha sasa hizi kutakuwa na hoja ya ukaguzi. Unaweza ukaweka kifusi leo kikaondoka, wakija kukagua itaonekana wewe hizo fedha umeiba tu, na sisi hilo jambo. Mimi barabara ninayoelewa ya kwanza hiyo ya Munange, ya kwenda Munange, lakini tutakuwa na barabara ya kutoka A1 kule kwa Masista kwenda kuunganisha kule barabara inayokwenda kota za halmashauri. Hapo kuna kilomita 1 kama na point 8. Mimi mzalami kwa bajeti hii zitakuwa zimeishia hapo, yani hizo mbili. Maana yake hizo zingine zimeshaanza, hizo wameshaziona zinaendelea, hizo zingine mbili. Nakuwa na barabara nne, Magegere moja ya A1 kwa Masista ya pili, hiyo barabara ya kutoka hapa RC ya Mji Mwema inayoelekea kule Kivavi mpaka kwenda zahanati ya tatu, alafu barabara ya kuingilia njia panda ya Ikwete hadi kota za halmashauri kupita pale kwa Mwenda Mseke ya nne. Hizo ndo za lami.